Naam, mtazamaji, basi ni mwendelezo wa mahojiano mbalimbali kutoka katika madhabahu hii ya Soja Mega One hapa Mwenge Mpakani, Dar es Salaam, kwa mtumishi wa Mungu Nabii Daktari Changala James Ignace Nyakia, ambapo mara nyingi hupenda kumuita the only one, the special one, Nabii Tembo wa Afrika Chuma. Mimi ni James William, piga picha ni Felix William, na hapa ninaye Justina Michael. Huyu amekuja Dar es Salaam akitokea Zanzibar kwa matatizo ya tumbo. Tumbo limekuwa likimsumbua kwa takribani miaka 13. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu machache kati ya mengi ambayo basi atakwenda kutuelezea. Habari yako?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Justina, tuanze mazungumzo yetu kwanza kwa kufahamu jambo moja. Wewe unaishi Zanzibar, mtumishi wa Mungu Nabii Changala James Nyakia yupo jijini Dar es Salaam. Pengine taarifa zake ulizipata vipi huko visiwani Zanzibar?
Kuna mtu nilikuwa naye hapa pa Dar es Salaam, nikawa mimi nimeondoka kwenda Zanzibar. Baada kama wiki kama mbili, baadaye akawa amenipigia simu akanambia, Justina, ushapoa tumbo? Nikamwambia bado tumbo linanisumbua. Ndo akaniambia kuna nabii huku, kama utakuwa na nauli naomba uje. Nikakaa nikafikiria, nikamwambia ngoja niombe ruhusa kwa bosi wangu, atakavyoniruhusu nitafanya safari nitakuja. Akasema basi haina shida. Nikawa nawasiliana naye, baadaye akawa amenipa namba ya mtumishi wa hapa hapa, ila ndo jina silijui, ila tu nilikuwa nawasiliana naye tu kwenye simu. Akawa ananiombea, ananiombea, ananiombea kama ibada za asubuhi ananiombea, jioni ananiombea. Nikakaa nikaendelea kukaa kule. Ilikuwa mwezi wa sita, kitu wa sita kwenye kama tarehe 9, nikawa nimezidiwa kwa ajili ya tumbo. Nikawa nimeenda hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja kule kule Zanzibar. Nikawa nimefanya vipimo, vipimo vya kwanza vikatoka kwamba nina tatizo la ini. Nikasema Mungu nisimamie, majibu yatoke vizuri, yawezekana dokta labda kasahau. Kazidi kumuomba Mungu, Mungu nisimamie, Mungu nisimamie. Nikawa nimepewa tarehe ya kurudi tena hospitali. Nilivyorudi tena nikaingia kwenye chumba cha dokta yule aliyenipima mwanzo. Akanambia nenda chumba namba 14. Ilikuwa chumba namba 14. Nilivyoenda chumba namba 14, akawa amenipa tena karatasi nirudie vipimo kuangalie, je, figo limeshaathirika, ini limeathirika, kwa sababu hatuwezi jua. Ndio nikachukua vipimo, nikaenda tena kupima, nikarudisha majibu. Kabla sijarudisha majibu, ilikuwa kwamba nirudishe Alhamisi, maana kila Alhamisi lazima niripoti pale hospitali. Nilipofika Jumapili wiki iliyopita, ndo nikawa nimepatwa na tatizo la mguu. Nilianza kichwa upande wa kushoto, kichwa kikawa kinaniuma usiku, asubuhi nikawa nimempigia mtumishi wa Mungu wa hapa, nikawa nimempigia simu nikamwambia mimi najisikia siko vizuri, nasikia kichwa kinaniuma. Akaniuliza kinauma upande gani? Nikamwambia kinaniuma upande wa kushoto. Akaniambia basi weka mkono nikuombee. Nikaweka mkono, akawa ameniombea mtumishi wa Mungu. Jumapili ilikuwa kama mida ya saa 11. Nikawa naendelea tu na shughuli zangu pale kazini. Ifika kama mida ya saa 6 na madakika, nasikia kama kichomi kwenye mguu hapa.
Sasa baada ya kufika hapa, vipi hali yako ya kutembea ilikuwaje? Kwa sababu unasema ulikuwa unachechemea chechemea. Sasa ulikuja hivyo hivyo au ulipata unafuu?
Yaani nilikuja na fimbo, natembelea fimbo, ila baada ya kufika hapa, Mungu wa ajabu, Nilipokuwa nazunguka hivi niende uani hivi, nikakutana na nabii mwenyewe. Kasalimiana naye, kanishika mkono nikasalimiana naye, akaniangalia, kaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kuangalia hapo chakula. Akasema rudi kwanza. Akarudi ndo akamwambia kulikuwa na mtumishi hapa, akamwambia mpe nini kitanda namba 3. Nikawa nimepewa kitanda hiki hapa, akanifanyia maombezi jana ile na usiku na asubuhi na mchana mida ya saa 6, kama kabla haijafika saa 6, saa 5 ile, kanambia nizunguke hapa mara 3. Hata nikishazunguka nitupe ile fimbo. Kweli Mungu kaniona. Hata sijazunguka mara 3, yani ile raundi ya kwanza nikatupa ile fimbo. Kwa naweza kutembea bila fimbo. Namshukuru Mungu.
Okay. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Bi Justina Michael anakwambia alipofika, alipokutana na mtumishi wa Mungu Nabii Daktari Changala James Ignace Nyakia, akatoa maelezo kwa wana wa nabii kwamba Bi Justina apewe kitanda kama ambavyo umemuona hapa, lakini baada ya maombezi akamwambia atembee tembee, lakini fimbo yake aiweke kando, na mpaka muda huu tunavyozungumza Bi Justina ana uwezo wa kutembea mwenyewe bila kutegemea fimbo, kwa maana nguvu ya Roho Mtakatifu imekwisha anza kufanya kazi. Mtazamaji, ngoja nikuonyeshe fimbo ambayo Bi Justina alikuwa anaitumia. Ni fimbo hii hapa ambayo Bi Justina alikuwa anaitumia huko Zanzibar, lakini alivyokuja na huko akawa anaitumia fimbo yake, bado anayo, lakini akapewa maagizo kwamba fimbo hii aiweke kando kama mimi nilivyoiweka hivi, na hatimaye akawa anaendelea tu kutembea tu mwenyewe vizuri tu. Labda sasa kwa haya ambayo yanaendelea kwa sasa, pengine una neno, unamzungumziaje mtumishi huyu wa Mungu kwa namna ambavyo unavyoona na maendeleo yako na mambo mengine na shuhuda zingine unazipata kwa watu wengine hapa, namna ambavyo Mungu amewafungua na vitu kama hivyo, unamzungumziaje mtumishi huyu wa Mungu?
Mtumishi wa Mungu kwa kweli, Mungu amsaidie kwa unabii kwa sababu anatenda. Mimi nilikuwa sitegemei kama nitaweza kupona haraka hivi. Nimefika jana tu, lakini sasa hivi sitembelei fimbo. Namshukuru Mungu. Anatenda hata wagonjwa walioko nyumbani, walioshindikana, waliokata tamaa, na washauri wafike mahali hapa. Hapa kuna uponyaji. Kuna nguvu ya Mungu ambayo sio ya kawaida. Nabii ana nguvu isiyo ya kawaida.
Mtazamaji, basi mimi niseme sina ziada, tufikie tamati. Nilikuwa nikizungumza na Justina Michael kutoka Zanzibar, lakini kwa sasa yupo katika madhabahu hii ya Soja Mega One kwa mtumishi wa Mungu Nabii Daktari Changala James Ignace Nyakia, akiendelea kupatiwa matibabu ya maombezi kuondoa matatizo yake ambayo yanamsumbua. Lakini kumbuka tu yeye ni mkazi wa kule Zanzibar. Mpiga picha ni Felix William na mimi ni James William, na hii ni ripoti maalum kutoka hapa Soja Mega One. Asante na kwaheri.